Kwingineko ni kwamba takriban watoto 1500 katika kaunti ya Murang'a wanatarajiwa kunufaika na pesa za msaada wa masomo wa shilingi milioni 6 kwa hisani ya kiwanda cha majani chai cha Nduti. Kila mwanafunzi anayetoka katika maeneo yanayokuza majani chai katika eneo hilo atapata shilingi 4000 katika hatua inayolenga kuwapunguzia wazazi mzigo wa kifedha. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa kaunti.
Wakati wa utoaji wa hundi za msaada wa masomo, wazazi hao walitoa shukrani kwa uongozi wa kiwanda cha majani chai cha Nduti kwa kuwekeza katika elimu ya watoto wao.
In terms of fertilizer, of course, we continue to ask the government to give subsidies because it is a big chunk of the farmers' money that goes into buying fertilizer. When the farmer produces more because they have fertilizer, the country gains in terms of getting more foreign exchange. So we all are going to gain in the fact that the government continues to give us the subsidy, the money to subsidize the cost of the fertilizer.
Na kwingineko, wazazi katika jamii ya Wakuria kwenye kaunti ya Migori wamehimizwa kuangazia kikamilifu madhara ya ukeketaji kwa watoto wa kike kama mojawapo ya njia ya kutokomeza mila hiyo hatari.
The fate of these girls after circumcision is unpredictable. It is something that we have to come back to the tables and consider how we are going to do it again, because they have been pushed back again to what they had overcome.
Na wawakilishi wadi wa bunge ya kaunti ya Siaya wamehimizwa kupitisha kwa haraka mswada wa ulinzi wa wajane. Mwakilishi wadi wa Gem Magharibi Susan Okwiri alisema iwapo sheria hiyo itapitishwa itawapa wajane katika kaunti hiyo jukwaa la kufurahia haki zao kikamilifu.
We want the widows of Siaya at least to have something. We want the bill to go through so that they can have their rights, we can check on their welfare, and we can give them a lot of things so that they be stable and live like any other person.
Na mwisho, katika kaunti ya Homa Bay, wana mazingira katika eneo hilo walienda hafla ya upanzi wa miti katika uga wa Raila Amolo Odinga kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
As we mark the birthday of Right Honorable Raila Amolo Odinga, let each and every one of us plant at least a tree.
John Kahiro, Darubini.